This is what I have to say. It should not be found so easy for we Kenyans to fight ourselves, all to see ati unaona juu wewe ni kabila tofauti, unaona ikiwa rahisi sana kupiga another black person. It should not be found very easy for us to fight ourselves. Hata kama ni Mkongo, hata kama ni nani, we are all black people. We belong to Africa and we are not supposed to, because we are hated elsewhere in the world. Everywhere else we are hated. They hate us. And it should not be fair that tutachukiana sisi wenyewe na tupigane sisi wenyewe. This is not fair. So tunafaa kujirudia na tujione vile tuko, kwa sababu tusipopendana sisi wenyewe hakuna mtu anakuja kutupenda. So this is what I want to address Cherargei kwanza. Nimwambie, you cannot ban an idea. You can kill someone with an idea, but you cannot kill an idea. When they killed Muammar Gaddafi, they thought they have killed the idea behind Gaddafi. But idea ya One Africa bado iko hata leo. Hii ndio nataka kuambia Cherargei. Senator Cherargei, you appeared like fool to say that you can ban Julius from coming to Kenya. Julius is welcomed here because the ideology of economic freedom fighter cannot be stopped by boundaries. So hiyo ushike pamoja na Gachagua. Tuliwaambia jana, your emotions mpeleke huko mbali. We don't care. Kwa sababu wewe ni leader mchanga, but you don't even understand what the young people want. This is what I am saying, that we have all the responsibility because we have that 300 teachers ambao hawana jobs. We have 2.9 graduates ambao hawana job. We have 1 million youths that join the labor market without skills. Kama kuna sababu ya kwenda maandamano ni hiyo. We should not be found ati maandamano ni ya watu fulani. Hata mimi naunga wengine mkono, nasema baba, tulia nyumbani. Wacha vijana watoke walilie haki zao, kwa sababu it can't be correct that we have a government ambayo haijali masilahi ya Wakenya, haijali masilahi ya mtu asione kana kwamba it is not easy. Do not think it is easy for me to stand here and fight my black brother. Mtu anafaa kujua ya kwamba sisi tunaumia. That's why we are here. We are forced to be here. There are graduates who are here. They wanahitaji hizo jobs. Kuna graduates wako hapa wanahitaji hiyo job. If you are not giving them job, pay them for going to school. Everyone who have gone to school must be paid, because they promised you will get employment. Now that they don't have the employment, you must be paid for going to school, or else they employ you. It can't be correct that you unapeleka watoto shuleni wanasoma na hakuna kazi. It can't be correct. Kama huwezi wapea kazi, Mheshimiwa Ruto, lipa hawa kwa kwenda shuleni. So this is what I am saying today. Asanteni sana kwa kukuja kwa hii bunge, na nashukuru, na tusikuwe na ukabila. Hapana piga Ukuyu, hapana piga Kalenjin. Sisi wote tunahitaji hizo kazi, sisi wote tunahitaji hizo ajira. Na unga ni moto kwa unga ni bei kali kwa kila mtu.